Za saizi mume.
Safi. Wewe toka jana ndio urudi leo. Eh? Ulikuwa wapi?
Kwa kakangu. Mungu.
Ah, mwanangu unazingua kinoma mwanangu. Nimekusubiria tangia muda mwanangu, yule jamaa mimi nimeshamuelekeza mwanangu. Wewe mwanangu ndo unafika saa hizi mwanangu. Wewe jamaa unazingua kinoma. Sasa yule jamaa mimi ananielewaje mwanangu? Twende mwanangu tuondoke chap chap mwanangu. Jamaa nisubiria mwanangu. Ah, unazingua kinoma mwanangu.
Mama,
Eh, mwanangu.
mimi natoka mara moja.
Subiri ule.
Ah, wewe na mboga za majani hizo mama.
Kwa hiyo mboga za majani ndio utaki.
Ah, tutakula baadaye mama.
Urudi na samaki basi baadaye.
Haya mama, haina shida baadaye.
Haya.
Sawa, nimekuelewa. Okay, utafika pale ofisini kwangu Maokoto Benki. Sawa. Maya, nikuombe mara moja.
Abe.
Jia. Ah. Jeshi 24, jeshi 24. Aha, jia. Ah, nibusu shavu mpenzi, moyo tulie, usije sikiza pumbavu ukaja kuniacha mie. Wendo daktari wa moyo, usije ukanikimbia kwenye penzi, sio na choyo, mahaba kunipimia. Ah, pwi pwi kamoyo mika na pwita, njoo upande mlima kileleni utafika. Cheki kasula kako kalivo kaopole, jia fanya uje geto mikisha vimba kidole. Daktari ukiwa mbali mipesha huwa inapanda, au ninunue kagari tukeshi wote Uganda. Dani kiwa loni najisi kama mshamba.
Mume wangu. Mume wangu.
Nini?
Mbona hujaniachia mboga?
Nikuachie ya mboga? Wewe golikipa. Wewe golikipa. Kwanza mimi nikuachie ya mboga wewe. Hivi una akili sawa sawa? Wenzako wanafanya vibarua vya kulima. Wewe unaniomba mimi hela ya mboga.
Unavyoniambia hivyo mume wangu, ina maana hautakuja kula chakula?
Si chakula hapa wewe. Sasa vibarua vya kulima viko vingi huko. Kafanya hivi vibarua ili upate hela ya mboga ule. Wewe unaniambiaje mimi hela? Unaniombeje mimi hela ya nini? Hela ya kula. Wewe zinakopatikana hela kufahamu. Eh?
Sawa.
Ukishindwa kulima, ukishindwa kufanya vibarua vya kulima kadange.
Nifunge viatu kamba huo na nikosha sana unavyonijibu taratibu lako kamwendo kako kavile Zuchu wa Chibu daktari fiko siku minjai na nyuma sana noli na iki kombo takona letea nyama jia.
Jeshi 24 Z for life on the
Ah, aha, wewe ndiye wa pekee yangu jia. Ah, aha, my love my kipuda daktari wangu wa moyo. Ah, jia, wewe ndiye jia. Ah, aha. Jeshi 24, Jeshi 24, Z for life and the dream girl zote.
Cut. Sister.
Karibu kaka.
Asante. Vipi? Mbona kinyonge sasa?
Shemeji yako amenijibu vibaya hapa.
Ah, na nyinyi matatizo wewe yaishaje? Mimi nikasema nikupite niwasalimie, mimi naenda zangu sokoni.
Sawa, lakini kakangu mimi hapa sina hata hela ya mboga.
Ah, twende basi.
Asante. Ngoja basi nichukue kikapu ndani.
Haya. Ewe dada, sijui umechukua ufupi wa baba, mbona mama mrefu kama mimi?
Ah, toka huko.
Toka wapi kafupi kwanza?
Niacha zako na wewe.
Huyu super tall huyu.
Ah, kwanza wifi yuko wapi?
Wifi gani?
Mm?
Wifi gani?
Yule wa siku zile.
Yule white.
Eh?
Achana naye bwana.
Nampenda yule.
Mimi mapenzi baya. Kama unampenda muoe.
Ah, sasa
Mapenzi saizi hayapo saizi. Twende zetu.
Adela.
Unaitwa huko.
Adela. Niitikie basi. Kwa maana nikataa kwa ajili ya mshenzi.
Mshenzi kakaangu.
Wewe unasemaje wewe dogo?
Ah, samahani brother.
Hebu toka hapo.
Mimi nikajua labda wewe ni mtu wake.
Uwe na adabu, umeelewa? Siku nyingine utakuja mpigwe nyie. Haya, twende bwana.
Adela.
Wewe dada umezidi bwana. Mambo gani sasa kuanza kuzalishana barabarani bwana?
Ah, huyu msumbufu tu.
Mwanangu hapo umetisha mwanangu.
Da, mwanangu umenilinda pale pale yani.
Hapo mwanangu umetisha.
Da.
Hapo fresh. Sasa blaza, yule dogo nilikuwa nakwambia ndio huyo hapa mwanangu.
Yeah. Eh. Ah, anaweza mdogo wetu.
Asante bro.
Anaweza, iko vizuri sana. Iko vizuri sana, anaweza.
Ah, fresh. Fresh. Nadhani nimemuona.
Kaza mwana.
Asante.
Jana nimekuta unalia pale nje. Nini shida?
Kichwa tu kilikuwa kinanisumbua.
Kichwa kinakusumbua ndio ulie?
Ndiyo, nilikuwa sijisikii vizuri, nilikuwa najisikia vibaya vibaya.
Sasa ungenipigia mimi simu, mimi ningekuagizia taksi.
Lakini mbona nikunywa panado sasa hivi niko sawa kabisa.